Kwa hiyo ndio lengo la kipindi cha leo, kukusaidia wewe ni jinsi gani you can get the right people ili biashara yako iweze kwenda mbali beyond your borders. Wengine tumekuwepo kwa muda mrefu, tumepita vitu vingi na tunajua what does it take to make it. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza hapa, regardless uko wapi sasa hivi, unaweza kama utaweza kupata watu sahihi ambao wataweza kuipeleka biashara yako mbali. Sasa hao watu sahihi hawapatikani barabarani, na hata ukiwapata si wote watabakia. Kama ambavyo kwenye familia yako kuna baadhi ya watu Mungu amewachukua, we bado upo. It's the same thing na biashara yako ndivyo inavyo operate. Ukienda kupanda mbegu, si zote zinaota. Ziko nyingine zinaliwa na ndege, ziko nyingine zinaota juu ya mawe, jua likiwaka zinaungua. Ziko nyingine zinaota lakini baadaye zinang'atwa na magugu, zinakuwa suffocated, zinashindwa kutoa mazao. Kwa hiyo you need to keep sowing. Halikadhalika na biashara yetu ni vile vile, kuna baadhi ya watu utakuwa nao baadaye wataamua kuacha kwa sababu zao wanazozijua. Kuna wengine watakatishwa tamaa na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo you need to be prepared kwa vitu vyote hivi. Usitegemee kwamba mtu unayemuingiza kwenye biashara leo atakaa na wewe milele unless anajitambua. Kwa hiyo naomba ujue kwamba hii safari umeamua kuingia is a roller coaster journey. Inaenda ups and down, ups and down, ups and down. Swala you keep moving. Kwa ni vizuri ukayajua hayo kwamba ni safari ndefu na uko tayari kuendelea kupata maarifa as time goes by. Challenge inayokuwepo, hata wewe jiulize wakati unajoin biashara, hawa waliokujoinisha kwenye biashara walikwambiaje? Walikwambia ukweli au kuna vitu walifukia fukia? Kwa hiyo wewe unayenisikiliza hapa, kama unataka kweli uje uanze kusponsor watu wa kueleweka, ni vizuri ukajua tu kwamba you need to be as much as open as you can kwa watu. Waeleze hii ni biashara sawa na biashara nyingine zozote. Naomba muelewe hivyo. Challenge iliyoko huku kwetu ni kwamba wanaingia watu wengi sana. Tuko sawa? It doesn't cost anything kuja kuanza biashara. Na kutoka ni hivyo hivyo wanavyoingia na ndivyo wanatoka. Kwa ni vizuri wewe ukajua kwamba this is a long way. This is the journey, a rough one. Maarifa yako yataweza kukusaidia ili hizo ndoto zako uko nazo zije zifikie mafanikio. Kwa hiyo tunazungumza hapa kubuild a business, a very solid business. Inachukua muda, hata hiyo Roma wanasema haikujengwa kwa siku moja. So even your business, unajua wengine mnadhani kwamba inafikia mahala unakaa tu unanyonya unanyonya. Does not work that way. It does not work that way. Kwa hiyo haijalishi uko wapi sasa, swala tu can you keep improving. Hiyo material uko nayo hayakutoshi. Mwenyezi Mungu ndo ana material yamegota. Sisi wengine wote is work in progress. Kwa kama ambavyo nyumba inajengwa, alikadhalika that's how our business works. Kwa naomba hayo myajue vizuri, na bahati mbaya nadhani kuna watu wengi wanazungumza sana, kila mtu anasema kile, kila mtu anajua, lakini sasa where are we now and where you are yourself? Kwa naomba wakati unapita hiyo safari, hizo ups and down, pigwa mishale mingi, can you persist? Unaweza ukapersist ukaendelea kurecruit, unapewa no, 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 no. Huyu ameanza biashara, mwezi ujao anaacha, au inafikia mahala anaondoka na timu nzima. Kuna watu kabisa wameingia kwenye biashara, baada ya muda mmoja anaondoka anahama na timu yote. Sasa ni kwa nini inakuwa hivyo? So you need to be able to understand. Na especially unapokuwa umetoa maneno ambayo hayako sahihi. Na hizi, this is the reality. Kuna watu wengi sana mnaambiwa maneno mengi. Fanya hivi, piga hapa sisi hivi. A lot of Stuff zinaendelea hapo kwamba unapata tu hela kirahisi. Hebu wapi zinapatikana kirahisi? Hamna hela zinapatikana kirahisi. You have to work. Kwa hiyo naomba sana tuondokane na kutoa taarifa ambazo haziko sahihi. This is a network marketing business. Sasa watu wengi hawaelewi, wengine wanakuambia si biashara mtandao, si piramidi, makorokoro gani, makorokoro gani. Sasa ukimuingiza mtu unamwambia hamna, ni rahisi tu, hamna kujenga timu, hamna nini, unafanya kazi ukiwa nyumbani. Yes, tunafanya kazi tukiwa nyumbani, lakini haiji kirahisi hivyo kama unavyokula ice cream, kama unavyolamba ice cream, it does not work that way. Kwa hiyo ni vizuri sana wewe huyu usidanganye chochote. Kama wewe ni assistant supervisor, mwambie huyo mtu with excitement, "I've just joined the business a month ago or 6 months ago. Okay, I'm still learning, but I'm very excited. Ni vizuri tukaenda wote." Usiseme uongo, usiseme wewe ni manager, si unapata milioni ngapi. Don't go in that. Naomba sana, watu wengi mnaofanya biashara ya Forever mnapenda sana kuzungumza hela, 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 pata hela, kuna hela nyingi, hey, biashara kubwa sana. Yes, ni biashara kubwa, lakini sasa inachukua muda kujenga hiyo biashara kubwa. It won't happen overnight. Kwa naomba tusimislead watu, tuwaeleze ukweli. This is a roller coaster journey. Kwa ni vizuri tukawa wa kweli from the beginning kwamba you have to do the work. You have to do the what? The work. Hebu try to fit into my shoes. Ungekuwa ni wewe ndo mimi huyu, ungekuwa sasa hivi unafanya session hapa. Ungekuwa wewe ndo unafanya session hapa. Nilianza nikiwa mwenyewe tu. Kwa hiyo mkawepo wangapi hapa? Mkawepo 20, mkawepo mmoja, mimi I don't care. Do you understand? Sababu I know how powerful this thing is. And I know ni jinsi gani inagusa maisha ya watu. Kwa hiyo recruitment hii naomba ujue unafanyaje kuendelea ku bring in people in your business. Sasa hebu jiulize, una watu wangapi kwenye timu yako so far? Bado wanafanya, wameacha? Na wamedumu kwa muda gani? Wana mwaka, wana miaka 2, wana miaka 5? Kuna watu wanaanza tarehe 1 ya mwezi, by mwisho wa mwezi ashaacha. Kwa hiyo ni vizuri ukatafuta njia ambayo itafanya kazi kwako. Hii kupeleka tu vipeperushi mara, peleka Mlimani City, weka tangazo kwenye social media, weka wapi, waje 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 waje. Watakuja, yes, lakini wataondoka hivyo hivyo, inaweza kudisappoint sana. Na mnatumia pesa nyingi sana kupromote, kutafuta watu. You don't need to do that. You don't need to do that. Sasa kama inafanya kazi kwako, endelea. Tunaelewana hapa? Hapa tunasaidiana. Mimi siko hapa kukwambia fanya moja mbili tatu. Wewe ni mtu mzima, you know what you want. Kwa utatafuta njia ambayo inafanya kazi kwako, sio mimi nikwambie hey, do this, do that, do that. No, no, no. Najaribu tu kukuonyesha njia za tofauti tofauti. Nimesema hii kuokota okota watu tu, njoo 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 wafanye biashara, wataondoka hivyo hivyo, na unaweza wakaondoka timu nzima and you'll be in trouble. Jifunze, nyinyi ni Wakristo. Yesu alizoa watu barabarani. Haya, wewe ambaye uko kwenye mahusiano ya kudumu, huyo mwanaume mwanamke ulimzoa barabarani, iliwachukua muda gani kujenga hayo mahusiano, kujenga hiyo bond? Kwa hiyo naombeni sana muelewe, hata kama hao uliowapata kwa njia sio ya social media, sio kitu gani wanafanya, watakuwepo after 5 years, after 10 years. Tunaelewana hapo? Unajua ni vizuri ukajifunza hii industry ina operate namna gani, au biashara tu in general. This is business sawa na biashara nyingine yote. Biashara nyingi zinakufa, nyingine hata mwaka zichukui zishakufa. Angalia mtaani kwako ulipo hapo, ni biashara ngapi zimekufa? It's the same with your business. Lakini sasa lazima ujue ni jinsi gani ya kufanya nipate watu sahihi, ili kwamba niwe na watu wachache wanaofanya, sio niwe na utitiri wa watu, effort kubwa, alafu mwisho wa siku you end up with nothing. Kwa biashara yetu sisi haiendi kwa design hiyo. So you need to understand kwamba mwisho wa siku we need to keep bringing people in the business, yes, lakini sio kuwaleta tu, inabidi uwakuze. Wengi wetu hapa tunaleta watu hawatuwajui kwanza. Mimi ningekushauri sana, jitahidi ujue hata hizi blood groups zitakusaidia kujua tabia za watu. Kuna watu kwa mfano blood group O hawataki kusukumwa kwa namna yoyote, hawataki uongo, they are straightforward people. Kwa hiyo unapomuapproach mtu wa blood group O, inabidi uende unampa picha kubwa tu, hataki detail, hataki detail, isema korokoro gani, ataenda kutafuta mwenyewe.
Mimi upliner wangu mimi nilikaa naye only 15 minutes. Akazungumza nayo yazungumza, nikamwambia sitaki maelezo, tatafuta hayo mengine mwenyewe. Nimekusikia, inatosha. I know who I am, najua nini nataka, nipe uliko nacho nikasikilize, I will decide. Mimi ni blood group O, sitaki ngonjera ngonjera, straightforward. Ndio ndio, hapana hapana, kwisha. Wengine hawa blood group A inabidi uende kwa detail sasa. Anataka hela zinapatikanaje, umcholee michoro maduara yale, inakuwa hivi, anaingia huyu, anaingia huyu, anatoka na huyo ni blood group A. Sasa kuna wengine wana attention disorder. Sitataja group hapa, lakini wana hiki mbele nyuma, mbele nyuma, mbele nyuma. You need to know these people. Uwezi unaenda kupanda mchicha unachanganya na mbegu za bangi, what's gonna happen? Hebu niambie. Kwa unapoenda kurecruit hao watu ni vizuri pia ukajua target yako ni nini hasa. Unaleta tu unaleta. Kuna watu ni wabishi. Can you handle ubishi wao? Na ubishi wanataka waelewe, hawataki kusukumizwa. Can you handle that? Kwa ni vizuri sana ukajua wakulima wanaolima mashamba, they know mbegu hii ni sawa, hii haiko sawa sawa. Huu ni msimu wa kulima, sio msimu wa kulima. They know all those stuff. Sasa you need to be the master ya biashara yako pia na wewe. Usijiendee tu kwa sababu ya kujiendea. Oh, upline yangu aliniambia ni peperushi, si nipeleke wapi? Nani alikwambia Watanzania wanasoma vipeperushi? Kusoma kwanza is nature ya Watanzania. Do you understand? Unapoteza muda tu. Unapoteza muda, una print makorokoro, si business card, business card. Mtu anasoma business card yako umeandika si international networker, si international ni nani? Hebu mwanze kuzungumza. Hamna kinachotoka. Utumbo mtupu. Utumbo mtupu. You don't need to have a business card. Wewe mwenyewe uwe business card, when they look at you wanasema yes. Ukianza kuzungumza wanasema yes. Naomba namba yako. Wenyewe wanaomba namba. Kwa naomba sana kwamba wewe huyu unanisikiliza hapa ujifunze kwa wakulima. Hawa wakulima ili wavune inabidi wapande, wapalilie, watoe magugu. It's the same thing. Kwa unapokutana na mtu wewe huyu ikabahatika akataka hii biashara. Kuna watu wengi mnawapoteza. Sio kwamba biashara imewashinda na nini, wanakosa a good cooperation na ninyi. Yaani unaona kama ni tools fulani kwamba wanakufanyia kazi wewe. Their success is your success. Kwa naomba uelewe wanavyofanikiwa wao ndio nao utafanikiwa. Sasa sijasema wewe ndio ukawe kibarua wao. Ukiwaleta waovyo watakufanya hivyo. Watakufanya hivyo. Sasa inabidi uwe makini kujua ni mbichi ni zipi, mapumba ni yapi, si mchele ni upi, maji machafu yapi, yapi masafi. You need to know. How do you know? Improve uwezo wako wa kunetwork na watu. Sasa how do you network na watu? Mbona tumezungukwa na watu kila mahala? Sasa shida na nini? Tunakuwa na vitu vyetu kichwani. Badala ya kwenda na mtu jinsi alivyo, dada umependeza, kaka umependeza, nimependa hair style yako, nimependa tai yako, dada, dada, nimependa mwanya wako. Hata kama ana pengo, mwambie umependa mwanya wake. Halafu naanza story hapo. Akaleta za siasa, utazungumza mawili matatu unayojua, na anakwenda Bongo Flava. It depends. Nategemea na watu gani unawataka kuwa target. Sasa kama ndo yoyoyo wana suruali mlegezo, you have to speak their language. Na ni wangapi suruali mlegezo tunafanya wewe biashara? So find vitu ambavyo vinafanya kazi kwako. Iwe ni habit sasa. Hii ukifanya tu kwa sababu nimekuja kusikiliza natafuta motivation, hamna motivation ya nje. Motivation ni ya ndani wewe. Kwani mimi ndo nimekuamsha leo asubuhi, si umeamka mwenyewe? Mimi ndo nimekuleta kwenye room hapa, si umekuja mwenyewe? Do you understand? Sasa ukisubiri motivation ndo biashara yako iende, si upewe incentive ndo ufanye, it won't work. Tengeneza habit fulani hivi. Jipambanue kwamba wewe ni introvert. Huwezi, unaona shida kwenda kukutana na watu face to face. Tafuta njia inayofanya kazi kwako. Halafu endelea nayo, endelea nayo. As long as unaiamini hiyo njia, kuna mahali itakuletea results. Sasa tunaanza hiki kidogo, tunaacha. Tunaanza hiki kidogo, tunaacha. Jump, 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 jump. Haitakusaidia na utasema hii biashara ni ngumu sana. Kwa hiyo naomba uwe na game plan mahala. Have a game plan. Kipi kinafanya kazi kwako? Kipi? Tunaelewana hapa? Kipi? Kila mtu ana njia yake. Tafuta ni ipi inafanya kazi. Sasa wewe ni mara ngapi umeenda umegawa si business card, umegawa si peperushi, halafu ikafika wapi sasa? Umefikisha wapi na huyo mtu?
Hamna relationship uliyo build, anakuja naondoka zake na anakublock na kublock kabisa. So find a way out. Sio kwamba biashara ni ngumu, ni kwamba hao wanaoifanya ndio ni matatizo. Sasa basi, cha kwanza ili kukupeleka kwenye safari yako ya kufanya recruitment, cha kwanza ni vizuri ukajua hawa watu wako, kama ni bankers unawatarget, kama si ni madaktari, si ni manesi, si ni wanafunzi, si ni watu gani. Na kama timu yako imejaa wanafunzi, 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 hey, hawa wanafunzi hawa inaweza kuwa wamekuja kwa sababu tukakosa ajira au kakosa mkopo, na wako wengi. Hebu niambie, wako wengi ataweza kutumia product hizi? Kwanza watumie product, watafute wanafunzi wanaofanya biashara. They are not using the, wanataka kuuza. Unatafuta wachuuzi wewe. So you need to find, unahitaji watu wa namna gani? Hebu angalieni Tanzania hii, watu wapi wako maofisini? Tunawatafuta watu wazima ambao wanakuzidi hata uwezo wewe, kwamba wana magari yao, wana nyumba zao, whatever, wakaielewa hii biashara itafika nayo mbali, na wanaweza wakaanza na kutumia product kwanza, kwa sababu they have the money to buy the product. Sasa unaweza ukaanza na hao, kwani tunaposema ukitaka kuwa mwizi tembea na wezi, maana yake nini? Sasa wewe level yako unaenda kuwatafuta wanafunzi. Hawa wanafunzi wa vyuo watawatafuta wanafunzi wa sekondari, wanafunzi wa sekondari watawatafuta watu wa form 4. Kwa hiyo timu yako inashuka, inashuka, inashuka. Sponsor up, tafuta watu waliokupita uwezo. Kama unataka biashara yako iende mbali, kama unataka biashara yako mbali, tafuta watu wako juu yako. Products za Forever hizi hazijatengenezwa kwa sababu ya mtu huyu anayetafuta hela ya kula. Zimetengenezwa kwa watu wanaojitambua, wanaotaka kuboresha afya zao. Hawa wanaotegemea bima ya afya ndio wakatibiwe, si kitu gani, serikali itakuwa shida. So wewe decide, mimi napanua somo hapa. Tafuta watu ambao wanajitambua, wakielewa hii biashara watakimbia nayo. Ni biashara ya watu, wataweza kusimama mahali na kufanya presentation. Sasa unapowatafuta vijana wadogo wadogo hawa, hebu niambie mimi huyu nakuwa approached na kijana si kamaliza chuo, anakuja kuniambia nini kwanza? Anaanzia wapi kwanza? Do you understand? Kwa sababu we don't speak the same language. So you need to find a way out. Sasa ukishawapata hao watu hao ukomae nao hao, komaa nao, ambao mwisho wa siku unajua biashara yako itaenda mbali. Hebu muangalieni basi, si mko Forever kwa muda nini? Angalieni worldwide. Watu gani wako? Watu wazima kibao wanafanya biashara. Yaani vijana wadogo wadogo hawa ni huku Tanzania hapa, si Kenya kidogo, si na wapi wapi, vijana wadogo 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 wako wengi ndio, lakini wanapata shida sababu sikiliza, wana haraka, wanatafuta njia za mkato. So you have to blend. Sasa kama timu yako imejaa wanafunzi wanafunzi wanafunzi, you'll be in trouble. You will be in trouble. Tunaelewana hapa? Kwa sababu hawatumii product hawa wanafunzi, wanataka tu hela, na hata wakipata hela ni rahisi kuacha wakaondoka. Very few people they can stay. Wanaridhika na vitu vidogo vidogo. Kisha nunua gari tu, kanunua iPhone, dream zimeisha. Zimeishia hapo. Hii sizungumzi ngoja, tuna watu tulikuwa nao walikuja mbwembwe mbwembwe, they are gone. Na hao waliopo wanaridhika na vitu vidogo vidogo sana sana. Kipata iPhone anaona sawa sawa. Kwenda kula Hyatt Regency wanaona ni it's a big deal. Tafuta watu ambao sasa hivi wanaenda kula Hyatt Regency wanalipa wenyewe. Kuna watu tuko nao kwenye biashara hapa, mpaka wakipiga ile incentive unasema sijawahi kufika mahala fulani, incentive ndio imenifikisha huko. Hebu niambie. Sasa unatafuta watu wa chips na yai. Anyway, kwa hiyo hawa watu utakaowapata si wote watataka kufanya biashara yako. Kuna wakati wataacha, kuna wakati watafanya vyovyote. You need to know all this stuff. Be aware. Unajua hawa watu wazima hao mnawaona wazazi wenu na watu wengine watu wazima, they have gone through a lot of stuff. Wewe ambapo unavipitia sasa hivi, wao wamepita, they know these things. Kwa si watu wote watataka kusupport. Kuna wengine tu makusudi wanataka kukurudisha nyuma, na wengine ni wazazi hawa hao pia. Unawaeleza unafanya hii biashara, wanasema wewe umechanganyikiwa, biashara ya matapeli. Kwa nini wanaita biashara ya matapeli? Inaweza kuwa kuna watu wanatapeli kweli, watu wanatapeli, watu wapo.
Sasa how do you position yourself kujitofautisha na hao matapeli wa Forever? Kwamba wewe sio miongoni ya hao matapeli. How do you unajitofautishaje? Maarifa ndio yatakaweza kukusaidia kutoka huko. Kwa kitu cha pili ambacho nataka uelewe sasa, ni vizuri hawa watu wako unaokutana nao, get to know them at personal level. Ujue birthday yake ni lini. Ikifika umwish birthday. Know them at personal. Labda anapenda kusali, anapenda mpira, sio anapenda nini. Get to know them. Sasa wewe unasema mimi naitwa Maganga, niko Forever Living Product. Yaani kama wale wahubiri wanahubiriga habari za Yesu, hamna hata mtu anasikiliza. Yesu ni jibu kwa jina la Yesu. Hamna hata mtu anasikiliza. Ndivyo mnavyofanya ni. Natoka Forever Living Product. Wewe umeajiriwa na Forever. Kuna wakati si mlikuwa mnaomba vitambulisho, mpewe vitambulisho. He? Eti wapewe vitambulisho vya Forever. Kweli? What for? What for? So get to know people at personal level. At personal level. Hata unapopeleka product kwao pia unazipersonalize. Mtu anajipenda, unajua kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Get to know them at personal level. Sasa ili waweze kuopen up kwako, you have to be in their level. Njoo kwenye level ya juu hapa, jiongeze, ongeza maarifa. Kuna sehemu ukienda ukaenda na kitabu chako tu cha kusoma, ukakaa mahali unasoma, kuna mtu atakuja kukuuliza. Haya, nyie ambao mna MacBook computer au mna iPad, nenda sehemu unazozitaka, fungua iPad yako pale, kuwa busy na naomba maji na chai whatever, unakuwa unaandika andika unachofanya, piga phone call zako, unakuwa unahamahama sehemu nzuri nzuri. Kuna mtu atakuzoea pale, anakuona dada, anakuona kila siku hapa unafanya biashara ni, ataanza kukusema yeye mwenyewe. Uwe na engo fulani, unakuwa unaenda hapo kila siku, unaenda hapo kila siku, unaenda hapo kila siku. Kuna watu watakuja. Naomba uielewe sasa, hawa watu hawa usijaje mtu kwa sababu labda kama unaenda Manzese, si wapi wapi, uwanja wa Fisi. Mimi siendagi uwanja wa Fisi, naenda sehemu ambazo kuna watu nafanana fanana nao. Kwa hiyo siwezi kumjaji mtu unless nimeshamjua huyu. Nikishaongea na wewe nikakujua, naweza kujua wewe biashara inaweza ikakufaa, inaweza isikufaa kwa jinsi unavyozungumza. Tunaelewana hapa? Sasa hivi vitu vyote vitatokea kama ambavyo wewe utaweza connect na watu, so you start talking to that person. Kingine pia, wakati unayafanya hayo, watu wa Forever mnaongea sana. Naomba wewe zungumza 20% of the discussion yenu, yeye azungumze 80% of the time, kwa sababu hatuko polisi, kituo cha polisi unachukua maelezo. Hey, wewe uchani mnaenda tu if you're the natural way, mazungumzo, anajibu na nini, awe comfortable. Kama ni cheers, vitu gani, whatever, lakini uwe professional, uwe professional. Jua kilichokupeleka pale, usianze kuleta vitu vya tena. Wadada mna hiyo sana, mnaanza kuleta umbea sasa. Uwe professional, zungumza vitu ambavyo vinaendana vya professional, na ukimaliza mnaachana nao, unaondoka. Sasa kama ndo engo yako ya kuzungumzia pale, ukimalizana naye mwambie una appointment sehemu nyingine, unanyanyuka unaenda washroom, yeye anatoka, unarudi unakaa tena pale, unaendelea. Sasa unakuta mnaongea naisha, mnaanza sasa unamneutralize, kwa hata chochote alichokuwa nacho kinapotea. Tunaelewana hapa? So you need to understand, make sure yeye ndo unamuengage zaidi, you get to know the person in a very friendly way. Sasa sio lazima iwe leo leo kila kitu ujue kwa huyo mtu. Leo una initiate, kesho mnaendelea tena, kesho kutwa si ni weekend mnaitana, what are you doing for this weekend? Let's go somewhere for a walk, kukimbia, si gym, tafuta kitu chochote in common. Ni wapi anaenda? Nenda na wewe huko. Kwani wadada hamna watu wanajifanyaga ni walokole, wanakufuata mpaka kanisani, kumbe hata sio walokole wala, kisha kupata tu anaacha cha ulokole. Kuna watu wanasilimu kwa sababu ya mdada, anakutaka mdada anasilimu, alafu baadaye anarudi huko kwalikotoka. So you need to understand this. Sasa with time utajua. Sasa nyewe mna haraka haraka, talk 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 talk. Hey, ushakwenda, tunaenda Dubai, tunaenda wapi? Tunaenda India, tunaenda. Hey, likalala likashuka. Don't do that. Huyu mtu muengage, yeye ndo azungumze na utazungumza, unakuwa unamuuliza maswali friendly, maswali ya kumpania, ya kumchallenge. Tunaelewana hapo? Sasa kichwani tuko watu tulio wengi na mnataka hii biashara iende. It won't work. It won't work. Hamna mtu anakasirika, hata wewe mwenyewe tu hapo Ukiongea na mtu anafikia anajisifia yetu, mimi, mimi, au wale watoto wa mama, mama yangu, baba yangu, mimi, kila kitu baba, mama, baba. Una katoto kadogo, mpe pampers, mvalishe pampers huyo. So it's not about you, it's about the other person. You see now, inakuwa iko very casual, halafu umependeza, sio unanuka kikwapa, umepiga perfume, unapendeza. Sasa ndivyo tulivyo, ndivyo tulivyo. Una kalamu mpaka umeing'ata kile kifuniko kimeumwa, utafikiri kimeliwa na ng'ombe au kondoo. Tafuta kalamu ya maana nzuri, hata mtu akikuomba kalamu inakuwepo ya kusainia fulani nzuri. Katafuta kalamu ya maana. Sasa kalamu ndo biki hapa. Wewe unazungumza biashara kubwa, unatumia biki? Hey, Mungu wangu, wapi na wapi? Halafu anakukuta pia una simu nini mnasugua, si bando unaingiza kwa kusugua. Hey, halafu na vichenji chenji vikoni vishilingi 5, shilingi 100 ngapi ngapi. Hamna mtu atakujoin. Nguo imepigwa pasi mpaka imepauka. It won't work. It won't work. Mtu ataondoka kimya kimya, atakwambia nimefiwa, nimefanyaje, huya, naondoka zake. Unabaki tu wewe ng'ombe wa maskini azai. Yaani kila mtu anakimbia, unaanza kurudi kwa upline wako. Yaani biashara ngumu. Kila anayemwambia anakataa. Ambia wapi? Unataka wakuonee huruma? Hamna mtu atakuonea huruma. So you get the skills. Lazima ujitafuta njia inayofanya kazi kwako. Tafuta njia. Sasa shida mnarukia hii, mnarukia kile, mnarukia kile. Find njia ambayo inafanya kazi kwako. Halafu ndio hiyo ukomae nayo. Sasa ukisikia mtu gani amekuwa top sponsor, hey, kafanyaje? Kaenda kwenye social media, hey, Instagram, hey, wameanzisha kampuni inaitwa Threads kama Facebook, nayo huko huko. Unajua inavyo operate. Si nimeona watu wanaenda kule LinkedIn. LinkedIn anaposti picha zake za Instagram kwenye LinkedIn. Alikwambia nani? That's the professional site. Sasa lazima uelewe. He? Wenzangu mimi, tafuta njia inayofanya kazi kwako. Usiwe bendera unaenda kule unaenda unaenda. No, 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 no. Sasa wengi nadhani ndio inaleta shida. Mimi nakuchallenge hapa na kupanua mawazo uangalie kipi kinafanya kazi kwako. Utapasuka msamba ukiwafuata kwa watu wengine, utapasuka msamba. Tafuta cha kwako kinachofanya kazi. You get my point? Tumeelewana mpaka hapo? Halafu pia si watu wote unawahitaji, si wote. Kama ni wazazi wanakuletea za kuleta, waweke pembeni pembeni na biashara yako. Sasa shida wengi mnakaa na wazazi hao hao. Ondoka nyumbani, ondoka nyumbani kwa watu wanaokupinga pinga. Get out of that place. You don't need them. You don't need them. Mtu yoyote ambaye anakuletea shida unampiga stop. Si watu wote watakuwa na wewe. You need to understand. Si watu wote watajua ni biashara yako. Si watu wote watataka kusikiliza. You get my point? Na kuna watu wengine they just prejudge, hawakujui lakini wana come up with their own thinking about you. You get my point? Kwa hiyo tunatofautiana hapa. Mimi approach yangu nikikutana na mtu, yes, forever. No, I don't do that. Kuna baadhi wako kwenye room hapo wataweza hata kusema wakatoa shuhuda. Mimi sifanyi hivyo. Tuko na personal, yani na ule ubinadamu, I'm talking in a natural way. Kada taratibu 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 taratibu. Sasa ninyi hapa mnatumia nguvu kubwa. Si unafanyaje? No, hapana. Kitu chochote ambacho unatoa jasho kukipata si chako, kwa sababu inabidi tena utumie jasho nyingi kukifanya kibakie. Utafanyaje sasa? Utahangaika sana, you won't even enjoy kabisa. We tengeneza mazingira ya vitu kuja naturally, mazingira ufanye, be that person, alafu do take action, alafu you see the results. Sasa kwenye ku become that person in the process, hapo ndo hamtaki, mnataka results. Wewe leo tumeanza kujifunza gari, unataka uanze kwenda speed 200 ngapi ngapi, it won't work, utaua watu barabarani. It's the same thing. Yaani nikienda kusoma penye peji zenu huko kwenye social media mnavyojiita sasa, hey, professional nani si professional nani. Sasa waje wakusikilize uzungumze, mnabwabwaja mnabwabwaja tu, hamna kinachotoka. Kwa hiyo when you meet with these people, hakikisha it's a win-win situation. Kama na biashara zake muungishe, hata kama ulagi mayai, nunua mayai yake, kagawe huko sehemu nyingine. Kama na biashara ya nguo, nunua, peleka sehemu nyingine, mnaungishana. It's a win-win situation. Sasa wewe unataka tu upate, Hivi vitu jamani, mkielewa kufanikiwa is a very simple process. It's not easy, but it's a very simple process. Hutahangaika sana sana mkielewa. Lakini sasa unakuta mnataka kupata hela, mnataka kupata hela. Kitu kingine ambacho nataka ukumbuke, naomba utoe kabla ya kupokea. Mimi natoa toa sana, natoa, sio najisifia, lakini unajua it's natural. Mimi I live in the abundance. Napotoa ndivyo na open up doors za mimi kupokea. Sasa kutoa sio lazima utoe. Mimi natoa product. Nikikutana na mtu natoa product, nitasima buy drink, nakula chakula. It's normal. Mtu yoyote yoyote ukishampa kitu, hata yeye asipokupa, pale umefungua njia hata kusahau. Tunaelewana hapa? Sisi tunaotoa tutasahau, yule anayepokea hawezi kusahau. Whether ni aloe lip umempa, whether ni deodorant, chochote tu, hawezi kusahau. Hata sijui kama mna roho za ajabu gani, lakini huwezi kusahau mtu anapokupa kitu na hujaomba na mtu anakupa. It's different. Kwa lazima ukubali kutoa. Sasa wengi hamtaki hiyo, mnataka mpate. Hey, yo, jiunge. Tena unamwambia wewe ndio una fursa. Hey, mimi na fursa. Hata mwenye kampuni hazungumzi hizo lugha kwanza. Hazungumzi hizo lugha kabisa. Sasa how comes that is your language? Haya, Mungu akusaidie. Kwa hiyo naomba sana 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 sana, chonde chonde, muda wako mwingi utumie kwenye, kwanza utoe muda wako kwa ajili ya hao watu, halafu wasikilize. Anapokuwa wanazungumza you listen. Ndio maana tuna masikio mawili hapa, mdomo mmoja. Na jana hapa juzi nimewaonyesha kwenye sikio hayo ukiyaunga ni wanaonyesha saini ya moyo. Usikilize ili viingie kwenye roho huko, so you can decide kwamba ni kitu kina make sense or it doesn't make sense. This is how it works. Kwa hiyo naomba sana sana sana, unapotoa mtu anajiona kabisa yes is somebody. Unapomsikiliza anaona, unapompa ushauri, ushauri tu, ushauri tu, unamsikiliza, unampa ushauri. Sasa unakuta wewe unatoa ushauri ili aje afanye biashara yako. Ah, it does not work that way. Mna hizo sana sana hizo za kutaka unamkona kona mtu aje awe pamoja na wewe. No. Ukiwa na mtu mmekutana, yani hakikisha huko anakoenda anakukumbuka, hata umefanyaje, mmeagana, anakuangalia mara mbili mbili. Be generous, very natural, generous, natural. Sasa kuna watu sijui mlikokulia, lakini mlivyokuwa watoto wadogo you were very generous, very very generous. Hapo katikati roho mbaya ikakiki kwamba kufanikiwa unabidi uwe na roho mbaya tu na does not work that way. Sisi ni binadamu, sisi sio wanyama wa porini, sisi ni binadamu hapa, tuna conscience. We are social animal. You have to remember that. Kwa ni vizuri sana sana watu wakuone wewe ni yani ukiondoka mahala mtu anasikitika kwa nini umeondoka. Akikuona unakuja pale anaona ni baraka. Kama kulikuwa na giza mwanga unawaka. Sasa wewe ni wangapi wakija wanafurahia? Au ukija wanaweka pochi kwenye vitu kwamba vitu vimejaa. They don't want you to sit there. They don't like you. You get my point? They don't like you. Sasa find a way ni jinsi gani uwe magnet, uattract watu. Uattract nini? Watu. Kwa sababu gani? People like people who like themselves. Watu wanaofanana na yeye. Nenda kwenye benki, angalia wanavyovaa. Friday wanavaga ma t-shirt. Vaa t-shirt na wewe. Tafuta t-shirt yote, sio ya CRB ya wapi, nenda. CRB wanatoaga namba si whatever. Nenda kwenye hizi benki ambazo hawatoi namba. Sawa, vaa t-shirt kama ya kwao, alafu unakuta foleni, wewe pitiliza mpaka dirishani. Hao wateja watadhani kwamba wewe ni staff. Utapata service just like that. So sistemu ukafeki feki kwa design hiyo. Tafuta njia ambayo iko very natural and it works for you in a very natural way. Kwa naomba hiyo ijue kabisa. Watu wanapenda watu wanaofanana nao. Sawa? Kama hawafanani na yeye wanatamania maisha yako nayo. I want to be like you. Kwani hamna watu mnawafollow kwa sababu mnapenda kuwa sawa na wao? Mnawafollow tu. Mimi nampendaga yule si nani nani. Si Jokate, si Jokate nani, si nani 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 nani. No, you have all these kind of things. Sasa na wewe uwe hivyo. Na wewe uwe hivyo.
Sasa kuna baadhi ya watu utakutana nao, mtaconnect, mnaweza kuconnect, lakini they don't want to use the product. You see? They don't want to use the product. Sasa what do you do? Una delete namba zao? Hawa hawataki biashara, una delete namba zao? No, no ya leo sio no ya milele. Kwani wadada mjifunze hapa. Hamna maboyfriend kabla hujamkubalia umemkataa how many times? Anakuapproach unakataa, unakataa, unakataa mpaka mwaka wa 5 ukasema ndio. There are some people, that's how they are. Sasa wewe cha kufanya sio mng'ang'anie mtu, hapana. Angalia ana potential huyu mtu. How will you know kwamba ana potential? Zungumza naye, unamsikiliza na angalia matendo yake. Si unakuwa unamfuatilia, unaona huyu mtu anajituma sana. Huyu mtu amesoma kwa shida. Huyu ni fighter. Unajua tu mtu mbabaishaji anajulikana. Sasa watu wote ambao unaona they are really, usiwapoteze, usiwapoteze. Mara moja moja tena wengine maybe wanapenda kuwakumbusha watu hata birthday. Unakuta mtu mwenye birthday pia anasahau. Nakwambia basi, anasema hata boyfriend wangu hajaniwish. Unajua nishasahau kama ni birthday yangu. Unakumbuka? Unaona sasa? Hebu niambie, kwani atakusahau? Hata mkipoteana yeye ndo atakutafuta. Kwa sababu out of sight, out of mind. So make sure una remain visible. Hawa watu mara moja moja, mradi unajua mtu ni potential. Na sio swala tu yeye, anaweza akawa na watu wengine wengi wa maana. Hata kama yeye is not interested, he will give you some other people. Mnayajua hayo? Do you know that? Sasa nyie mnatafuta shortcut, shortcut, shortcut. Mungu akusaidie. Mnatumia social media, si ndio? Sasa uzitumie social media uwe wewe, usitake kuwa feki. Wengi mko feki, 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 feki. Tafadhali sana. Unajua hayo maisha unayoonyesha kwenye social media ndio wewe maisha yako. Kwani usipojionyesha kwenye social media kwamba watu hawajui kwamba upo, lazima ukapost ma product. Ukienda kwenye page zenu hapa ma product yamejaa. Watu hawaji kwako kwa sababu ya ma product. This is a lifestyle business, lifestyle business. Wewe nenda zako si wapi wapi, angalieni wanavyotangazaga sigara au baadhi ya mapombe. Unakuta wanachukua gari nyekundu, mdada kavaa viatu virefu na viatu na nguo nyekundu, wanakwambia tu haya ndo maisha. Haya ndo maisha. Hawasemi chochote kwamba vuta sigara. Haya ndo maisha, kavuta nini? Kavuta, anavuta sigara. Tena wakati mwingine hata havuti, kashikilia tu. Michael Jackson aliwahi kutangaza soda ya Pepsi. Alikuwa ganywa Pepsi. Watu wakakimbilia Pepsi, hata Michael Jackson anakunywa Pepsi. Kwa naomba find a way out, uitumie social in the right way, sio kwa kufeki. Wengi mna feki. Mna feki. Sasa hamna mtu anataka mtu feki. Hamna mtu anataka mtu feki. Kitu kingine ambacho nataka ukizingatie, muda wako ni muhimu sana. Muda haungoji, unapotea mwingi. Value your time. Tafadhali sana. Value your time. You should not just be available. Wewe anakutafuta hata akikupigia simu jamani, kuna wengine unadhani ni matelephone operator. Mtu anakupigia simu unapokea hapo hapo. Naomba hiyo simu iite hata kwa sekunde 15 mpaka 20. Yaani unakuta mtu, yaani hata haijaita tukapokea. We umejifunga ndo shanga hiyo, unavaa shanga simu. No. Naomba simu ikiita ache iita kwa sekunde 15 au 10 au sekunde 20 ndo unapokea. Na ukipokea hiyo simu, yes ndo kakupigia. Mimi si ndo nimekupigia wewe, si ndio? Usikate simu mpaka mimi ndo nimekata. Mimi ndo nimepiga, utakataje kabla ya mimi nilikupigia? Subiria mimi ndo nikate kwa sababu mimi ndo nimepiga. Kwa hiyo mtu anayekupigia simu ndo akate, sio wewe. Tena inaita kwanza, unaanza halo. Unasikilizia, unasikilizia. Tena unasema tena afadhali umepiga. Nilikuwa nakutafuta. Pe. Come on. Acha hizo. Acha hizo. Halafu kingine pia ukiweza tafuta njia yako utakayoitumia ya kuweza kutengeneza group yako ambayo mtakuwa mna network nayo. Umenisikia? Sijasema ukatengeneze group ya WhatsApp. Maana mnaadi watu kwenye WhatsApp bila hata ruhusa yao. You don't need to do that. Sasa ili mjifunze, mimi miaka miwili iliyopita, mwaka 2020 nadhani, 20 nadhani, yes.
Nianzisha group huko, okay? Nianzisha group ambayo nilikuwa natafuta ni jinsi gani nitaweza kusaidia watu. Zamani nilikuwa nafanya vipindi vinaitwa Mindset Transformation. Kwa nafanya tiny house pale kabla tulivyokuwa kwa Millennium Tower, nilikuwa nafanya hizi session sana. Watu wanakuja nakuja. Sasa wakati wa COVID kaona sasa hamna jinsi tena. Bahati nzuri ikaja Clubhouse. Kwa hiyo na group moja kule Clubhouse inaitwa Mindset Transformation. Na ina run, tunaazimisha mwaka wa pili sasa. Tuko mwaka wa pili tangu tumeanza. Na haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Hiyo ndo nembo ya Mindset Transformation. Born original, don't die a copy, sort of. Yeah, sasa nataka tumjifunze kitu hapa. Mpaka sasa hivi nazungumza na ninyi hapa, mpaka naenda hewani, group ilikuwa na members 5843. Members yao 5843. Kila siku tunakutana. Kila siku saa 11:30 asubuhi room inafunguliwa, inaenda mpaka saa 2, saa 2 plus. Sasa kwa sababu tunaadhimisha miaka miwili tangu room imeanzishwa. Mwaka jana tulikutana Serena kwa kuadhimisha mwaka mmoja tarehe 9 Disemba. This time wakasema tukutane sehemu nyingine ya watu wengi zaidi, tunakutana beach. Kwa hiyo ni group ya watu ambao walitaka kuparticipate kwenye hiyo, ni Jumamosi kesho kutwa tu hapa. Sasa nataka nikuonyesheni nilivyoanza hiyo. Ilianza siku nyingi, kila siku asubuhi room ina run. Hapa kipindi kilikuwa, je, ni kweli kwamba kuajiriwa ni utumwa wa hiari? Walikuja watu 298. Asubuhi hiyo watu 298 walikuja kusikiliza hiyo topic. Hamna Forever inayozungumzwa hapo. This is just a networking thing. Niliona nianzishe group ambayo nitakuwa nasaidia watu kuhusiana na mindset. Kwa hiyo tunakuwa na topic za tofauti tofauti. Topic nyingine nasema wazazi kulala chumbani na watoto inawaathirije malezi yao. Hiyo iliwaleta watu 284. Tukaendelea tena nyingine. Je, unafahamu kwamba umasikini wako ni biashara ya watu wengine? Hii ilileta watu 240. Hii ni kila siku vitu vinafanyika kila siku. Ehe, nyingine, why do women tolerate cheating men? Eti wadada, kwa nini wadada mna tolerate wanaume wanaocheat? Hiyo ilileta watu 294. Hivi vitu ni kila siku, creativity, creativity. Sasa nyewe wa Forever, kila siku Forever, aloe vera gel, vidumu. Mpaka mnabeba na vidumu mnatembea navyo barabarani. Mnafunga kwenye viuno, funga kwenye magari, funga si kwenye madaradara, nenda Sabasaba, mnenda makanisani. Nani alikwambia wanakuja kwa sababu ya hivyo vidumu? Nani alikwambia? Na unao wangapi sasa? Kwa nini wenza wengi ni wagumu kukubali kuachika? Eti kwa nini wenza wengi ni wagumu kukubali? Walikuja 230. Hizi ni topic ambazo zinawagusa watu kila siku. Sasa hii ndio imefanya sasa tuna group ya watu wengi sasa ambao wanataka kuja kwenye event after 2 years. Tunakuja kukutana. Wako very excited. Watu wanatoka Mtukura. Kuna watu wametoka nje ya nchi ya Tanzania, nje ya nchi wanakuja kuja kukutana na Mindset Transformation party. Tunakuwa na party Jumamosi. Kwa hiyo hivi vitu ukielewa, ukatafuta njia yako unaenda nayo taratibu taratibu, things will open up for you. Mnafahamiana na watu huko huko. Kuna baadhi ya watu wanakuja inbox wananiuliza, hivi brother, unafanya shughuli gani? Ningependa na mimi nifanye shughuli yako. Hivi, you see, very natural, very natural. Hey, mnanisikia ninyi? Very natural. Sasa consistency inalipa. Nyie mnaanza hiki, kesho mnaacha, kwa sababu it's not inside of you. Mnaenda na motivation za nje, hapa na hapo unaacha, hapa na hapo unaacha. Sasa mimi haya, huyu ni moja wapo hiyo party hiyo. Hebu hii sijaandaa mimi, wanaandaa wao. Hii wameandaa wao. Mimi nikuwepo tu hapo kama kusaidia mawazo hapa na pale, lakini wao members wale ndo vinara. Kwa hiyo wale wanaokwenda kwenye hiyo event Jumamosi, kila mtu amepelekewa kadi hapo. Kila mtu amepelekewa kadi and people are very excited. I wish mungeweza kusoma maneno yanayoandikwa huko. Wamechanga walichochanga, tuna ng'ombe mmoja, tuna mbuzi wawili, kutakuwa na samaki, kuku, na vitu gani na vitu gani na vitu gani. Hawa watu hawa ni watu wanajitambua. Si mnanisikiliza hapa? Ni watu wanajitambua, watu wazima, wana maisha yao. Kuna mmoja kwenye hii group alikuwa mgombea urais kupitia CCM. Mgombea urais kupitia CCM. Yuko. Yuko.
Wewe unawatafuta wanafunzi wamemaliza chuo, hana hata pa kuishi, anahangaika na bando, simu ana kitochi, ndio unataka ujenge naye biashara. Haya, Mungu akusaidie. Kwa hiyo unapokuwa umepata kitu chako, so ndani unajisikia kabisa it is do. Shida nyinyi mnajaribu jaribu, hamna kujaribu, either you are doing it or not. Unajaribu nini? Unajaribu nini? Hamna kubipu hapa. Tafuta kitu ambacho kiko ndani mwako and do it. Fanya, fanya tu, fanya. As long as ni cha maana kinagusa watu, kuna watu watakuja. Kuna watu watafanyaje? Watakuja. Sasa kuna tofauti unapokuwa na goal yako iko pale, unapokuwa na, ukiwa na vitu vyote viwili, you have a goal na system becomes easier. Mimi nilichokuwa nakitaka niwasaidie watu wajitambue. Kwa sababu niangalie umaskini wa Watanzania sio pesa. Kichwani ndo kuna matatizo. Hawasomi vitabu. Na grupu nyingine ya Telegram ambako wana access na vitabu bure. Tuna vitabu 1700 sasa. Vya bure, wana download, wanasoma, wananishukuru kwa njia hiyo. Think about that. Sasa kuna baadhi wako kwenye grupu ya Telegram kwenye vitabu, hawako kwenye mindset huku. Kuna wengine kila siku watu wako busy wanasoma, wanakushukuru. Sasa nimekwambia unapotoa kupokea ni rahisi sana. Inakuwa more natural. Sasa ninyi hapa mnawaza tu hela, aloe vera jelly, mtu aingie. Come on, we are part of the society. Tunatokana na society. Go back to the, talk to them, tuwasaidie. Hiyo forever yenu muitafasiri kwenye maisha ya watu wa kila siku, maisha yao yabadilike. Sasa nyewe vidumu tu, ingia hapa, da, da, da. Hey, mtachoka, mtachoka. Mimi I'm enjoying hii. You get my point? Na enjoy hiki ninachokifanya. Sababu I can see the impact. I wish ungekuja hiyo Jumamosi uone. Nyewe watu wa Forever wengine si mnanionaje? Unaona huyu. Hey, kuna watu wengine wananiheshimu sana tu, sana tu, sana, sana. Wanaona ambavyo nime impact maisha yao. Hivi ninavyozungumza, yani kuna watu wameomba ruhusa kwa waume zao, waume wanawaachia mke wake aje ahudhurie event huko. Anatoka mbali kabisa. Kuna mdada alisema anatoka Kenya kabisa, si Nairobi, anakuja kwa ajili ya mindset. Sasa kama huyo mtu tukaongea naye at a personal level, nikaona anakoa, sio ana makamasi anamtoka huku, ana tumbo limekaa kushoto linarudi kulia. Sasa sitamuuliza hilo tumbo vipi, anasema hichi kitambi nitakitoaje? Sasa sijapata mtu wa kuzungumza naye hapo. It's very natural. Sasa nyewe mnawinda, mnawinda, mnawinda wapi? Itawashindeni. Na kueleza huyu anayekwambia sijui beba vidumu, peleka, nenda Kariakoo mlango kwa mlango, utakufa kabla ya siku zako. Viatu vitaisha, sole itaisha, midomo itakukauka vibaya sana. Itakukauka vibaya na utashindwa mwisho wa siku. Alafu utasema Forever matapeli. Si ndio? Anyway, kwa hiyo naomba ujue kabisa kwamba it is possible ukijua jinsi ya kufanya hii biashara. Hivi vitu vyote vitafunguka, vyote vitafunguka. Sasa ukishayajua haya, hakikisha unajenga biashara ya kudumu. Build it to last. Sio biashara mabua, tutengeneze mabua hapa, si moto wa mabua. No, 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 no. Weka a solid foundation, uwe mtu wa watu, watu watakupenda naturally, naturally hapa. Naturally. Tunaelewana hapa? Yaani mtu fikiria, mimi na watu, mtu anataka kusafiri kuja huku da, anakuletea na zawadi. Hujaomba zawadi, anakubebea zawadi, anakuletea. Very natural. Yaani tumekuwa familia fulani ya tofauti. Nyewe wa Forever mna roho mbaya, roho mbaya kisawasawa. Watu wa Forever mna roho mbaya kisawasawa. Alafu Forever is love, love ya wapi? Ndio maana mnashindwa kupata watu. So you guys, you have to change. You have to change. Hicho unachokizungumza kikutoke ndani, sio mdomoni hapa. Sio mdomoni, kikutoke ndani. If you want people, sisi tumetoka kwenye society. You are part of the society. Go back to the society. Alafu uone. Sivyo mnavyofanya, mna struggle sana, winda watu, winda watu. Biashara iko nzuri kabisa, product safi kabisa, the marketing plan. Sasa tatizo sisi. Sasa wanasema you can't see a picture when you're in frame. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza hapa, naomba go back to the drawing board. Angalia ni wapi uweze kusahihisha. Ufanyeje? Maarifa yako ya kutosha, hamjiongezi. Kuconnect na watu is so natural, so natural. It's value for value. Hivi nikikutana na wewe nikaanza kukuuliza maswali, kwani kuna mtu asiyetaka mambo mazuri? Nani asiyetaka kusafiri? Nani asiyetaka kuendesha gari nzuri?
Nani asiyetaka kuishi nyumba nzuri? Nani asiyetaka iPhone? Kila mtu anataka vitu vizuri. Sasa nenda naye, angalia yuko level ipo of understanding. Msaidie kumlift up. Sasa sio unamlift up, sasa utaingia kwenye biashara yangu. Kuna watu wengi mko nao mnawa underestimate, mnawadharau kisa tu maybe ni wanafunzi. Kuna wanafunzi akili zao ziko timamu. Wapo akili zao ziko timamu. Sasa kwa sababu ni mwanafunzi mnawadharau. Hebu tuache hiyo. Hebu spend time na hawa watu muone. Wewe ambao unanisikiliza hapa, chukua mtu mmoja mmoja unayemhisi kwamba yuko sawa sawa, mchukue, nenda naye sehemu, mle chakula, whether ni Serena, kokote tu. Usimuulize habari za CC. Naongea tu vitu natural vya maisha. Wewe unataka kuolewa? Hamna, sina mpango wa kuolewa mimi. Hey, ne, ne, ne. Hivi, msikilize uone. Sasa ukiwa na watu wa aina hiyo wanaojitambua, thank God for that. Sio mnavyofanya. Kuna watu wengi mnawapoteza simply because hawaleti CC. Ndivyo mnavyofanya. You are missing big time. Mnatafuta, mnawapoteza watu. Mnawapoteza watu sana. Get to know these people. With time utamjua mtu kabisa kabisa. Sasa ninyi mkionyeshana huko mnashindana huko ana hiki, huyu ana kile, show off, show off, haitakupelekeni kokote kabisa kabisa. Mtakuja kuwa sawa na ng'ombe wa Texas. Kuna ng'ombe kule Texas wana mapembe marefu marefu, maziwa hamna, hamna cha maziwa, na ndivyo mlivyo. Sasa nenda kwenye event za Forever, mnaruka utafikiri kuku kanyolewa kichwa. Halafu twende tukale sasa chips yai. Unaona sasa chips yai. He, haya, kwa kusaidieni. Kwa hiyo wale ambao mko tayari kufanya kazi, kujifunza, mnaweza kujifunza kama Forever ni njia yako kweli. Swala la kuquit, it should not be in your head kabisa, ilisiwepo kichwani kwako kabisa. Kuquit wapi? Mimi hapo ukinikata damu yangu ni Forever, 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 everywhere. Forever is well, everywhere. Tunaelewana hapa? Unajua kila mtu ana chake. Mungu amempa kitu. Kuna wengine tu naturally tu we are gifted on that. Mimi I'm gifted with people, I'm gifted with people. Nipeleke iwe Sierra Leone, si nipeleke Burundi, kokote nipeleke. As long as there's people, I will connect with them. I will connect with them. Tujifunze. Sisi tuna watu hawa kila siku. Learn how hawa watu ndio watakupandisha, watu ndio watakushusha. You need people. Kwa hiyo tusitake kuona kuna mpaka mahali kuna liukuta watu kule Forever tuko huku. Does not work that way. Ndio maana mnatumia nguvu kubwa sana kuifanya biashara. Na bado inaleta shida. Inaleta shida. Mimi hata wakisema wanafunga Tanzania Forever, wanaifunga, mi bado nitaendelea kufanya kwingine huko. Bado vitu vitaenda. Kwa hiyo please, na kuencourage wewe uweze kujua ni jinsi gani hii biashara inafanya. Hii ni biashara ya watu. Get to know the skills za watu, jinsi ya kuconnect nao. Very natural. Niwahi kuambia, kwani wadada wanatongozwa? Nyewe vijana wa kiume, mdada hatongozwi. Nyewe vijana wa kiume, mwanamke hatongozwi. Usipoteze muda kutongoza. Be somebody who can be loved. Takupenda tu mwenyewe. Sasa sio uende unajinakshi unipende. No, it's very natural, very natural. That's how it is. Sasa mnababaika babaika hapa na nini na nini. Kwa hiyo wale ambao mtaenda kujenga kufanya hizo process mnazozifanya mdogo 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 mdogo, hapo unakosea. That's how we learn. Keep moving, keep moving, keep moving. Nafikia mahala you get it right. Sasa bahati mbaya ndio hivyo society ya siku hizi. Mnapoenda kulala usiku, zamani tulikuwa tunalala hamna kulala na simu, unalala tu vizuri. Siku hizi simu yuko upande, imekuwa kama mwanamke, amekuwa kama boyfriend. That's what you do, you guys. Anyway, ni choice. Mimi najaribu kuonyesheni uhalisia wa maisha ya watu. Kwa hiyo usije ukajuta ukasema huyu Alphonse Chilato hakuniambia, mbona kumbe Forever ilikuwa nzuri na nini. It's up to you. It's up to you. Okay? Haya maisha ni wewe. Biashara ziko za aina nyingi, si zote zinafika mwisho. Ukiwa na watu wewe, hamna, haitakufa hii biashara. If you have people, it won't die. Tunaelewana hapa? Ukiwa manipulate watu, biashara yako itakufia. Kwa hiyo uwe tayari ku go through up down, wapi wapi, wewe utaamua uko kama yai, wewe uko ngumu ngumu, sio kama nani chuma, haya whatever, uta decide ni kitu gani, lakini hapa na pale utapata challenges, utakatwa nyembe, utakatwa majani, utachomwa miba. Ni wewe, inategemea you are made of what material. Sasa sisi wengine we know ourselves. Kwa hiyo naomba haya mambo wakati una go through safari yako, yes, pain zitakuja na zitaendelea kuja mpaka utakapopata somo.
Utaendelea kustruggle na kustruggle na kustruggle mpaka somo litakapokuingia. Kwa hiyo kama kuna sindano zinakuchoma sasa, acha zikuingie sawa sawa. Tunaelewana hapa? Acha zikuingie kwa sababu zitaendelea kukuingia mpaka utakapokuwa umepata somo. Kwa mimi niwashukuru mpaka hapo. Nyie ambao mna aibu, hiyo blood group A wengi mnakuwaga na aibu aibu, mnashindwa kufanya biashara kwa sababu tunashindwa kwenda tafuta hicho kitabu. Kiko kule kwenye group ya Telegram. Ninacho kule kwenye group ya Telegram. Nilikiforward kule mwaka 2000 na nadhani na 22. Kiko huko. So you can go and get this book, usome, kitakusaidia kama wewe ni mtu wa aibu aibu, blood group A ndo mna hiyo issue hiyo. So the book will help you kuhakikisha vitu vinaenda. Kwa mimi ni washukuru wale wote ambao mmeshiriki hapa. Kwa mujibu wa saa yangu ni saa 2 kasoro dakika 2. Kama kuna mtu ana chochote cha kuzungumza, kama session imekusaidia, it's well and good. Kama haijakusaidia pia, basi Mungu akusaidie. Kwa hiyo kama kuna yoyote na chochote cha kusema kwamba whatever, I don't know. Kuna mtu kanyoosha mkono, sijui ni nani mwenye Infinity. Mwe mnaweka na majina yenu, mnakuwa kama watu wa kwenye social media huko. Naandika jina lako, kwani umeiba hiyo Phoenix nini? Hautaki watu wajue kwamba unatumia Infinix Hot Play 10 whatever. Kwa hiyo unakuwa ni mute wewe mwenye Infinix Hot 10 Play blah blah. Haya, talk something. Wewe mwenye Infinity umenyanyua mkono. Nimekuruhusu ujani mute uzungumze if you want to ask something. Sio ananisikia au hasikii? Wewe mwenye Infinity Hot 10 Play umenyosha mkono, unanyosha mkono uzungumze, unanyosha mkono uulize swali, si whatever. I don't know. Anyway, kwa hiyo nadhani huyo mtu hatuelewani, nazungumza lugha nyingine kabisa hapa. Kwa hiyo naomba ni washukuru wote. Naona Steven Audax umenyosha mkono. Kwa hiyo let me find out again. Let's see kama haya, we Steven Audax, haya zungumza, nimekuruhusu unmute.
Ndio kiongozi, asante sana, tunashukuru sana kwa somo nzuri, imekuwa ni jioni ya baraka sana, nimejifunza vingi of course, na Mungu aendelee kukubariki Mr. Chilato kwa hizi session. Mi nilikuwa naomba tu kama unaweza kutusaidia jinsi ya kujiunga na magrupu ya Telegram, lakini pia jinsi ya kupata nafasi ya kushiriki kwenye hiyo mindset transformation ambayo unafundisha kila asubuhi, ili tuweze kushiriki kuendelea kujifunza zaidi. Nashukuru sana.
Yeah, Audax, cha kufanya download the application ya Clubhouse.
Clubhouse.
Yes, jina limeungana pamoja Clubhouse. Alafu kisha download hiyo, unaweza ukamtafuta tu Alphonse Chilato, utaniona, alafu utanifollow, becomes easier. Kwa lazima uwe na application ya Clubhouse.
Okay. Okay.
Yeah.
Na group la Telegram.
Linaitwa Mindset Transformation. Tutakupa hizo. Ukishani follow utapata vitu vyote. Inakuruhusu kunitextia, kunifanyaje kama utakuwa na swali. Alafu hiyo house yetu kule Clubhouse inaitwa Mindset Transformation.
Okay, nashukuru sana.
Na nembo umeiona. Yeah.
Nimeshaiona ya.
Kwa hiyo huna sababu yoyote ya kuto, yani kule naweza kukwambia kule ni university. Hiyo Mindset Transformation tunavyofanya asubuhi ile is a street university. Hamna kitu cha mtaani utababaika nacho. Wewe ni wanawake, wewe wadada unatafuta wa utongoze, subia chochote, chochote. Utaacha kufanya uchawa. Ushaanza kufanya uchawa wewe Steven, si ndio? Utakuwa chawa tena wa mtu. Sawa eh? Haya, mwingine ambaye ana kumbe upele umepata mkunaje? Kuna sehemu yako. Haya. Mwingine nani ana swali hapa? Kwa hiyo mimi ni washukuru wote mlioshiriki. Nitaipeleka kule YouTube kama umechelewa, so you get it huko. Na yeah, kesho nadhani itaenda huko, so you'll be able to access it tomorrow. Kwa hiyo ni washukuru wale ambao mmeweza kuwahi na kusikiliza. Tutaonana tena Jumapili. Naomba Jumapili mwalike wageni. Nitatengeneza flyer kesho, nitaandika kwa Kiswahili ili watu wengi waelewe, muweze kuwa invite wageni wenu waje wajifunze kuhusu afya. In so doing utapata oda mbili tatu.
Sasa shida nako mnashindwa kuinvite watu, mnashindwa kuinvite watu na hawaji kwa sababu hamjatengeneza network nzuri. Tunaelewana hapa? Hawajatengeneza network nzuri, ndio maana wanashindwa kuja kukusikiliza, hawaji unapowapa kitu. Mimi is very rare nikimwalika mtu asije, very rare, very rare. Yaani anaona ni fursa fulani hivi. Sasa ninyi si mnafanyaje? Yaani mnarukaruka tu kama vipanzi panzi, vipepeo pepeo, tutoke huko. Be a valuable person kwa watu, wakuone wewe ni wa msaada. Yaani mimi sijui mnashindwaje. Yaani nakaa na wazi hivi nakuwaje? Mbona ni rahisi tu kuzungumza na watu, kuconnect na watu. Hivi tumezaliwa dunia hii moja hii, si ndio? Sasa mnakuwaje mna struggle? No. Kila siku you network with people, unazungumza nao. Msitembee na vidumu, usitembee kama mwizi. Vaa vizuri. Sasa mtu akishafungua mdomo tu, sometimes mnakutana kwenye lifti, acha yeye apite kwanza. Mnakutana kwenye mlango, mfungulie mlango apite. Yaani be generous, iwe natural sasa. Sasa unaenda chooni, uzungumzi na watu, umenuna nuna tu. Wengine mnaendaga kutafuta watu chooni, kweli? Yaani biashara ya Forever unaenda kutafuta mtu chooni. Hey, samahani dada, hey, unajua chooni. Hebu acheni hizo. Mnaaibisha sana hii biashara. Mungu awasaidie. Anyway, nadhani nimeongea vya kutosha you guys, saa 2:04 sasa. So sione mtu mwingine mwenye kunyosha mkono hapa, na sioni swali lolote hapa, maana maswali yanakuaga siku za product nini huko. Hapa sioni swali lolote. Kwa hiyo nimekuelezeni jinsi ya kujua kwenye hiyo Telegram. Wewe nenda huko Clubhouse, ni follow tu, utanifollow, utaniandikia unataka link, na link huwa tunaiweka kwenye group yetu la Clubhouse. Link huwa inakuwepo pale ya vitabu. Kwa hiyo mwishe na watu as much as you can. Sawa, mimi navinunua hivyo vitabu, navinunua, sivipati bure, I'm buying those books. Sasa ndo sadaka yangu, mimi siendagi kanisani, kanisa yangu ndo huku huku. Sasa za kwenu mnapeleka kwa wachungaji, mapadri, pelekeni tu. Mimi ya kwangu huku huku. Kwa hiyo Mungu ananisikia, atanisaidia na mimi kwa njia yangu nyingine. Kwa hiyo mimi ndo kanisa langu, this is my religion, to help people, that's what I'm doing. Kwa hiyo ninyi ambao mnapeleka za kwenu wapi wapi, peleka tu. Lakini ndo hivyo, Mungu anaona, sawa. Kitenda wema, Mungu anakulipa wema. Weka roho mbaya, it's a matter of time tu. Unaweza ukaenjoy sasa, baadaye pa kifo cha mende, kifo cha mende. Alafu unaanza si nini nini, kumbe it's not. Yeah. So you guys, thank you so much. Saa 2:05 sasa. It was nice having you. Na imani mmepata chochote. Yale ambayo unaona unaweza kuyafanya, kafanye. Tunajifunza kila siku kidogo kidogo, na improve na improve na improve. Baadaye unakuwa na wewe mtu mzuri kabisa, uhangaika hata kutafuta ma business card wala chochote kabisa. Wewe pendeza tu, pendeza. Kama wadada hawajakupenda kwa sasa hivi, kuna siku watakupenda tu. Kuwa mwema tu, kuwa mwema. Natural, sio unafiki, natural. Watakutaka awe mzungu, awe si wa wapi, yoyote, yoyote utampata. Mungu awabariki na anawatakia usiku mwema. See you then.